I think tuliingia kwa plot ya watu, tukaingia
Katolewa.
tukaingia, tulitolewa na makofi.
Venye ameingia hivi akatuambia, "Manze, mko kwa GK." Mayo.
We
Tukamwambia, "What do you mean tuko kwa GK? Si gari ni GK imeandikwa sijui, si unajua gari za polisi venye zimeandikwa GK.
Tukabebwa na truck. Kutembea polepole ndio hiyo gari ya polisi hivi inateremka hivi. Hi guys, welcome back to iamngina World. If you're new here, don't forget to hit that subscribe button. If you're a returning subscriber, thank you for always watching my videos. Make sure you subscribe, guys. Make sure you subscribe. So today guys, I have Helen, si mgeni, mumemwona kwa YouTube yangu. Tulifanyanga nini last time?
We did an interview about nursing.
About nursing. So we are back. We are back, guys. So today we are doing what? Actually ni yeye amenipanga. Tunafanya nini?
We are doing most funniest moments you've ever had with a friend.
Most funniest moments you've had with a friend. We? Sawa.
So will you start or I start?
You start. Hebu start juu ndio ni get the idea because I don't know.
So my best friend, I met with her when I was in college, and we've had many, many memories that when we meet, we always remind each other, and it's very funny. And there's this one time that we've always, always reminded ourselves about it, and haijai acha kuwa funny. So it was this time when we were moving from the clinicals back to classes. Okay, we are nurses, as you already said, so our program entails a lot of moving. Like we could we say we are pastoralists or we, yeah, we tuko kila mahali.
Tuko kila mahali.
We are in class for a month, outside 2 months, 3 months.
Tuko rotation. Actually our nini is more of practicals than theory.
Theory.
Ni theory.
Theology, eh? Than yeah, theory.
Mashallah.
So this time we were moving from the clinicals back to the classes, and it's normally like an impromptu, like they tell you next week you're doing an assessment, and then from there you go back to classes. So we went, now you have to like do things very fast. You go look for a house and then you move in. So we searched for a house, and we had to look for a bigger space that could accommodate two of us, because like it's cheaper kuishi wawili than kuishi peke yako. So we got a house for 6,000, and the landlord wanted a deposit also for 6,000. So we wanted 12,000 so that we can move in. Apparently, her dad sent her money, but my dad was, that time he was broke, so we didn't have enough money to move in. So we had only 6,000 and we needed 12,000. So we just told the landlord we will pay the deposit and then we go into that house. So we gave him the deposit. We remember deposit is not rent. So you moving into that house, you've not paid rent. But the good thing is the landlord gave us the key to the main gate. Actually, it was a new house, so we were the only ones in. So we said, what you're going to do, we lock the gate, and if he comes in the morning, he'll not open the gate. So that is what happened. We slept. Actually, we just moved in. We did not even arrange the house. We just laid our mattress down and we rested because we were so tired. So we slept. In the morning, we had someone knocking on the gate. "Hey, are you in?" We pretended like we are not there.
Later during the day, we prepared and we had a meeting. Like we had a meeting before we resumed our classes. So again, it's 4 p.m. The money has not been sent. We had to extend the classes. We pretended that we are doing discussions.
Kai, nyinyi ni mabaya.
We had to stay in class until 8 p.m. Oh my gosh.
Wow.
And you know that place, what was the name? It was called Quatrable. Like Quatrable, like that plot had troubles. So we did not want to have any cases with that man.
Where was there? Ilikuwa wapi?
Murang'a, oh my gosh, yeah.
Murang'a.
But big ups to that landlord. In fact, we paid him the following day and he didn't have any problem. But that's in the scenes, they were really funny.
You mnahepa landlord, mna extend classes.
Tungefanya nini? Like, we are new. Imagine you just knew that impression. You're already giving reasons and it's your first time to move into that house. Like, atasema tu, okay, kama mwezani na hii rent, fanyeni aje? Go and look for a cheaper house. But anyway, thanks.
Yeah, that's funny. And it's weird actually. We, mimi sasa mimi guy, mi niko na weird moments. Mi niko na incident, I think in ya high school. Ni ya high school. So for some of you who don't know, I studied at Karima Girls, iko huko North Kinangop, huko kwa mlima. Yeah, I studied at Karima. So what happened, tukifunga shule, shule was like walikuwa wanatuitia gari za kutukujia hadi kuna watu walikuwa Nairobi, kuna watu walikuwa Naivasha, Engineer, ilikuwa inaitwa aje hii place, Jambini. Yani walikuwa wanaita magari zitukujie from shule kwa gate hadi town yenye unatoka. So for us, you know the previous night lazima uandikishe unatoka wapi ndio waite magari. So for us, tumeandikisha magari ni town. We were a lot of people actually. Nairobi. So tumeandikisha tunaenda Nairobi. The following day, I don't know what happened. Nini ilitushika? The following day, oh, sijui, we used to, tulikuwanga na hiyo katabia like watu wa Karima, you know. Tulikuwa na hiyo katabia ya ukiandika Nairobi alafu unasikia oh, Vasha kuna form sijui nini nini. He, tunapanda za Naivasha and then gari za Nairobi zinaenda kuwa less, zinaenda kuwa hazina watu. Mnapata za Naivasha zinapata watu more juu pia watu wa Nairobi wamepanda za Vasha, una get? So hii day tukapanda, sijui nini tushika, tukapanda I think ni Jambini, gari ya Jambini. Tulipitia Jambini, tukasema that's easier way. He, wacha tukue Jambini. Tukapatwa na deputy principal.
My gosh.
Tulipatwa na deputy principal, my people. Imagine alituita tu. Unajua pia tuko na uniform. Hiyo ndio inafanya hatujue. Kujeni hapa nyinyi wote, I think we were six. Nyinyi wote kujeni hivi venye mko. Sasa kuitwa, tukatoroka, tukaanza kukimbia. Kukimbia, sijui tulijificha wapi. Tulijificha, I think tuliingia kwa plot ya watu, tukaingia
Katolewa.
tukaingia, tulitolewa na makofi. Alikuja, kuja hapa. Enda, kuja hapa. Enda. He, kutolewa na makofi. Sasa si tulikuwa tunaenda, I think it was midterm. Midterm tulikuwa tunakaa maybe one week and then mnarudi chuo. He, tumerudi shule. Actually hata hatukurudi shule like ile normally. The six of us tulipigwa hiyo kofi, alafu tukaambiwa mkirudi shule mrudi na wazazi. He, mi nikaenda home. Kaambia wazazi, we, mimi tulipigwa lakini haikuwa ya ubaya. Haikuwa ya ubaya, tulikuwa tunapitia njia ingine apart from kupitia Nairobi direct. He? Wacha mzazi akasema, so mmeambiwa aje ati tunafaa tuende na wazazi tukitoka nini midterm. He, kutoka midterm tukaenda. So si tumeenda na wazazi, kila mtu ako na wazazi wake nini nini.
Hii wazae wanaambiwa, you know, these girls walikuwa wanapitia Njabini, sijui kama wako na boyfriends huko, sijui nini nini, ana wanaenda kutafuta vijana huko Njabini. We, that was so embarrassing. Like, we, tuliambiwa hiyo sanduku ndio hiyo yako, ndio hiyo yako, ndio hiyo yako, mnaenda sas. Hivyo ndio niliendanga sas yangu ya high school. 2 weeks.
Na hukurudia. I hope hukurudia makosa.
Sijairudia. Sijairudia, hata sijaenda sas ingine. Hiyo ndio ilikuwa ya kwanza na ya mwisho. We, it was so okay, ilikuwa funny cause mmepatwa na Prince. Alafu mnapigwa kofi mbele ya watu. So it was anyway, young episode of Young and Stupid.
Inaitwa young and stupid.
Mkuru. Hey, ni sawa tu.
So, another episode of our young and very stupid is how daring we were when we were in college. Like, we did a lot of stupid things that when we think about at this moment, my gosh, kwa nini tulifanya vitu kama hizo jamani? So there's this one time we used to, like, we were at attachments in Maragua. So, you know, Maragua is kind of, it's a rural place. It's not, there are no ati clubs, nini nini. So we used to, if you want to party, we are going back to Murang'a. So there's this one particular time we used to have a friend who, like, akiamka tu leo aseme ni saa 8 already. Today we are going. We have to go. Hata kama hatuna pesa, tutapata pesa.
Mnaishia tu. Bora umebeba jacket na charger.
Aish, na tutaenda.
Bas.
Ati, tutasotiwa mbele nini nini, tukasema okay sawa. So there's this one time akasema tunaenda, hatujajipanga na means of transport, like we did not have a taxi. So we went to the highway. Kutafuta gari ya kwenda wapi? Murang'a. So tumesimama hapo, tunajua tumedress tu venye tu mnaweza enda party. Imagine, very young and very stupid. So tumesimama kwa barabara, gari ikakuja. Ikasimama hapo like, hey ladies, mnaenda? Tuka hesitate. Kate was like, usiende, usiende. And then said, just come, come, just come. Oh, akaanza kutuambia, oh, you know, I know you girls, you're in attachments at the hospital, si ndio? Tukamwambia si ndio. Akatuambia ati, hey, you know, Dr. Kingori, Dr. Waweru is my friend, sijui nini nini. Hey, who are we? She already knows us. Tukafanya nini? Tukaingia kwa gari. We were three. We were three of us. Haya. Gari ilikuwa nini? Inakaa nini? Mercedes baridi. Who are we? Si tumeingia gari. Tukaendaenda. So tulikuwa tupitie Murang'a. One of our friend alikuwa attachment Murang'a Hospital. So we were to pick her and then we head to the place now where we were going. Venye ameingia hivi akatuambia, manze, kwanza anashangaa kwani ni gari gani? Anachukua simu, ni gari gani? Mimi sioni gari. Tukamwambia kwani huoni gari iko hapa tu hivi na tunakuona kuingia? Anatuambia, wase, kwani mko kwa GK? Mayo.
We.
Tukamwambia, what do you mean tuko kwa GK? Si gari ni GK imeandikwa sijui, si unajua gari za polisi venye zimeandikwa GK. Sasa hapo like tukamchukua huyo best yangu, tuna head, like the road was heading straight to where we were going. So what he did, he was supposed to turn right. He turned left and accelerated. Oh my gosh. Akaenda speed ingine. We were like, no, we are not going there. Hatukuwa tunaenda huko, si tumekwambia tunaenda, tushukishe tutatembea. Hasimami. My Jesus.
Sasa mlifanya nini?
Akahead straight hadi kwa police station. Sasa tumenyamaza, tukasema we, leo ni ile siku. Ushaisikia wakisema ati sijui students wameshikwa nini, wameanza kupigia wazazi. Tukasema basi leo ndio siku yetu imefika na tushashikwa. So apparently idea yake ilikuwa kutushika like kutufunga, but akaenda akahead straight kwa nini yao, cafeteria yao, you know that shop where they normally sell their things.
Started asking, "Hey, kuna fulani na fulani?" Like, you know what he was asking?
We.
Kunazo? Thank God. Hakukuwa na kitu. Hakukuwa na kitu.
We?
So he was stranded there. Tukambeg, tunamplead, tunamwambia aki, hatukuwa tunadai kabisa kuingia huku. Sisi tuko sawa, tulikuwa tumejipanga.
We.
We, bahati tu akaturudisha akatupeleka place tulikuwa tunaenda. But from that day tukajiambia if we have to go, acha tutafute tu taxi tupeleke or tutoke mapema tuende shughuli zetu turudi mapema.
Walai tena. Walai. Hey, that's weird.
Hey my gosh. I have many, many, many more. They are now coming. Oh, jeez.
So for me, wacha nikupe story ina relate to hiyo yako.
Mhm,
Okay. So, hii hata si kwa shule. Nilikuwa nishamaliza.
mhm,
Hey, so we went kuvuka mwaka. It was recent. Sijui 2021 or 2020 or something. Sikumbuki ni mwaka gani. He, tukaenda na mabeshte wangu ati tunaenda kuvuka mwaka.
mhm.
Tukaenda fiti, unajua masaa ni ile ya kutokea ni ile ya kwenda ni huko 8 ma 9 huko. Mnaenda mko sawa, mnapata gari iko sawa, kila kitu iko sawa. He, tukaenda kuvuka mwaka. Tukavuka mwaka vizuri, ikafika time ya kurudi home. Time ya kurudi home, kuna gari. Unajua
Eh, jamani.
kuna gari? Hakuna gari. By the ilikuwa tu along the highway.
Mhm, mhm,
Hakuna gari. He? Unajua tulichukua, ilikuwa around I think 3 a.m.
mhm.
after tumevuka mwaka nini nini, watu wamechoka. Ilikuwa around 3. He, tuko highway tunangoja gari. Kila mtu hakuna gari, hakuna gari. Na zikipita ni zile ma personal or lori hizo. Unajua tulisimamisha nini lori. Tulisimamisha nini truck. Kai, tukabebwa na truck. Tukafikishwa stage yenye tulikuwa tunakuja. Na unajua hiyo time hakunanga nini zinateremka hadi nduthi hakuna nini nini. Nasema acha tutembee polepole, tutembee tu polepole tu. Kutembea polepole ndio hiyo gari ya polisi hivi inateremka hivi. Sasa sisi tunataka kujua kama ni gari ya polisi, tukasimamisha. Tukabebwa. Kubebwa na polisi, wakaanza kutuuliza mmekuwa wapi. I think walikuwa wameshika watu wengine hapo. Hii sasa sisi walituambia hebu pandeni hapo nyuma. Sisi tunapanda, sisi hatutaki kujua kama tunaenda station ama tunaenda wapi. Bora tumepanda gari itufikishe kwenye tunaenda. And then tukapanda gari. Polisi wakaanza kutuambia oh nini nini. Alafu mimi like nakuanga talkative sana. So mimi nimeongea, nimechapia polisi story nini hadi wamesahau kutuuliza maswali sasa kwenye tulikuwa tunaenda. Ati mmetoka wapi, mnaenda wapi, mko na ID nini nini. Nimewachapia story, nikawachapia story, nikawachapia story. Wakafika place tukaambia simameni hapo, si tunashukia hapa. Unajua walisimama? Walisimama and there and then tukashuka. Sasa kushuka, polisi wawili wasema hapana, tuachieni huyu. Sasa mimi tuachieni huyu twende na yeye tutamrudi.
Eh?
That was funny. Ati tuachieni huyu twende na yeye hivi tutamrudisha. Well, lucky enough I have good friends. Walinichukua tukaenda tukanini, tukashuka tukanini, tukaenda home. That was funny and weird.
Yaani stories za young and stupid ni mingi sana.
Young and stupid. Ni mob, by the way ni mob. Nikianza kufikiria sahi hata sidhani kuna zingine nitapeana cause we.
So this one now, it's not a really young and stupid, but it is a incident with my cousin, my best kuzo. Hi kuzo. So there's this time, he's an ex-boyfriend.
We.
He called us, he knows me, we are from the same area, home. So he called her, akamwambia, mko wapi ni nini? That day we were not busy. So we turned up. Tukaenda, Jibamba nini nini, akatubuyia food. Hiyo siku hata hatukupika, like he said, "Msijisumbue, I have." Manze, kumbe pesa ilikuwa pesa mamake amemchukulia loan aende, I don't know it was Qatar or something. Si hatukujua, si tumeambiwa kuna pesa, so we went tukajibamba nini nini. So jioni, usiku, we used to live with her in my house. So the guy said hawezi enda home because it was too late and he was drunk. So tukaenda kwangu, tumelala tu vizuri. Sisi tulilala kwa bed naye akalala kwa mattress chini. So tumelala usiku, hata iko usiku sana, around 4 a.m., msee ameamka, ameanza kupiga nduru, like literally, "Woo, manduru manduru." So I don't know this guy before tumpate alikuwa ameweed or something, we are not sure. Akapiga nduru, sijui ni nini mbaya? Nyamaza, ndio tuko kwa plot, unataka tufukuzwe? And you know that place kupata like hao karibu na job haikuwa rahisi. So msee amepiga nduru nduru nduru. I don't know how we convinced him hadi tukakuwa tumefungua mlango, akatoka tu nje ya mlango hivi, tukafunga mlango. Tumefunga mlango, msee anaanza sasa kupiga nduru kali sana mbele ya mlango, nje ya mlango.
We.
And he's just screaming for no good reason, because you know you can be screaming and saying, "Oh, mnisaidie."
Na mentally alikuwa sawa.
Yeah, because sasa akapiga piga nduru hivyo, "Oh, mnisaidie," nini nini. Ako anasema hivyo, like unajua kuna nduru ya unapiga nduru for a reason. Oh, like, "Oh, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie." Yes, asemi anything, ana scream tu. But mzuri kulikuwa na dog kanaishi next to us, akatoka nje tu, kutoka tu hivi kumwangalia, akaanza kusonga, akatoka. So what we did before we locked the door, we went and opened the door, the gate ikae wazi, na yeye afanyaje, atoke.
Ah, eh.
So akatoka. Si tukaenda, it was on a Sunday that day, tukaamka, tukakunywa chai nini, tukaanza usafi. So we were washing our clothes outside. Akarudi tena, ako kwa gate, ati, "We, mnifungulie mlango, mnifungulie gate, like, ni nini ulisahau?
We.
Ni nini ulisahau?" Si tukaona imekuwa serious, atatufanya nini, atatuaibisha. Tukaingia ndani ya nyumba, tukajifungia kwa nyumba tena.
Guy.
Do you know aliruka kwa gate? Aliruka fence, like, na kuna watu walikuwa wanamuona. So there's this one time tukakuwa na meeting ya ploti. Dem mwingine akisema hata kuna watu wanapitanga kwa fence. Nilikuwa namwangalia cha like, watu wa gani?
Mm.
Watu wenye walikuwa wanaenda nyumba gani? Nyamaza. So that was another funniest incident of, is it young and stupid?
Mhm.
Like we would not even have gone to that thing. It was not important.
Aki walai. Eh, mi kuna yenye we. Sijui niseme ama niache, lakini wacha tu niwaambie. Jueni it's in the past. So, in college I had a boyfriend. So, huyo boyfriend, like most of the time tungemeet usiku. So, na sisi for us, dorm ilikuwa inafunga like 10.
Dom.
Hiyo hostel.
Mlikuwa mnaishi kwa hostel.
Hostel.
Yaani you are caged. Hadi college.
Kwa ilikuwa inafungwa 10.
My gosh.
Ilikuwa inafungwa 10. That is for the security, by the way. Ilikuwa inafungwa 10. So kufungwa 10, unapata mmemeet na the boyfriend and then 10 ishafika, ishapita, and you're like, what will I do? So there is this one day 10 ilimpata nje. Kwa bahati mbaya. Okay, acha sitasema bahati mbaya juu ni mimi nilijitakia kwenda. So nikaenda, we met nini nini, and then ikikuja ni time ya kurudi, he, hapo ndo ikakuwa tricky. Juu walikuwa washafunga and unajua sasa kupatikana na soja outside at that time it was, sijui kama siku hizi kumechange, but that time Ilikuwa mbaya. Like ungeandika barua or something. So for me, nikapata soja mahali. Me, I don't know if he saw me or anything else. Kuna place tulikuwa tunapita kwa ka fence. So kuhepa huyo soja, nikapita hapo kwa ka fence. Na najua ukipita kwa ka fence, kuna hiyo nini hii inaweza gwara mtu msee. Eh? Hapo ndio niligwara mgongo. Kasema, he, mimi nijirudie tena hii story. Ati juu ya nini boyfriend. Now, funny thing, we are not even dating at the moment. So, it was just something stupid I used to do nikiwa college. Young and stupid. Watu mkae kwa dorm, mkae kwa hostel.
Like my advice to the young, like don't fall in love when you are too young. Like it's not worth it, by the way. And then you'll end up hurting yourself, hurting your young heart, your tender, what do I call it?
It's not
Young, tender, immature heart.
in a child. Mna
And then when you're ready now to love, you'll not have the courage to do it again.
Inakuwa, but I think that's what happened to me, because for me, okay, siwezi sema nilianza kupenda at a younger age. I started loving when I was 20. 20 ni young ama ni young?
20 ni young, but wewe ni mtoto hata hajapona kitovu.
I started to love when I was 20 by the way. So I think hiyo my heartbreaks on and off, sijui nini nini, I think ilifanya nianze kuwa hardcore. So
Like do whatever you're supposed to do at the right time. When you're supposed to be in school, be in school.
soma, maliza,
You eat, kula, jibambe. Mapenzi kwanza wachia those who are like you should love for marriage or something maybe.
wachia, like, at 20 just be you, have fun.
Yeah, just live your life.
Ai. Usiseme, oh, I'm committed to a relationship. Wow, kitakuramba.
Never ever. Makosa.
Makosa. Anyway, that was mine. Hiyo is time ya college.
Hujasema the miles we used to travel for them. Oh my gosh.
Hata sitaki kwenda hapo. Nikienda, itakuwa topic ingine, out of topic.
Topic for another day.
Topic for another day. Yeah.
Any tip kwa love and like before preschool?
Guys, unakumbuka? Before niseme. Guys, acha niwaambie story ingine. Young and stupid. Okay, nimesema I started loving when I was 20. That doesn't mean sikuwa na admire the other gender before 20. Like, kwanza kupenda nilipenda nikiwa college, lakini before, unajua kuna ile tu to crush, sijui nini nini, ungependa kuwa na huyu. So, when I was in class 8, wacha tuende kwa primary. When I was, but that in class 8, people used to date and I'm like, ati unaona huyu ako na huyu, huyu ako na huyu, and I'm like, yo, ni mapema.
Ni mimi tu.
So, for me, I used to have a crush. And funny thing, me and my mom, tunakwanga hivi. Unaona, yeah, we can talk about anything. Hivi. So, I used to have this crush. Funny thing, in our house, I'm the only lady. And huyu crush alikuwa best ya bro. So like, bro alikuwa analeta ma boys wengi nyumbani. Like alikuwa na, unaona venye wanajisemanga bro, maboys, sijui nini nini, walikuwa wanakuja home nini nini. He? So kwa hiyo nini nilikuwa na crush. And I was like, every time wanakuja, mama ana notice kitu. I think I used to run away or something. So mom siku moja akaniuliza, ni nini mbaya, ninaona ukiangalia nani huyu, sijui kunaenda aje. Nikamwambia mom, mimi najua napenda huyu na huyu na huyu, sitasema jina yake. Mimi najua napenda huyu na huyu na huyu.
Niseme tu.
Sitasema. Nitakujiwa. Sitasema. So, nilikuwa napenda a guy. Nilikuwa na crush ya, or rather, nilikuwa na crush ya a guy. So, every time Embarrassment, like mom already knows your weakness. So every time ukifanya kitu anaambia bro yangu anaitwa Anto. Anto, utaleta nani lini na nini? Unaleta nani na nani nini lini? Ndo at least aone tu nikiwa helpless kidogo tu. Anyway, that was young and stupid. Hii mapenzi ya kuwa young, wachani nayo, wachani nayo.
So, another most stupidest thing I've ever done in high school. So, and I was in form 1. Manze, I was a gangster. Kama tu sio venye sister yangu alikuwa the same school. Akanistop mapema. Ningeenda masas nayo ningekula.
Eh, walikuwa the same school.
My sister was in form 3 when I was in form 1.
Ah.
So it happened like I went to this primary school. It's here. It's a Catholic school. And then the church is in the middle. And then the high school is just across the fence hapo tu. So you see, I have connections. I know people because I used to be among the leaders in primary school. So I know a lot of people. So when I was in Form 1, actually I didn't want to go to that school. Yani high school, my whole high school was hell. So like I was being forced to be in high school because sikupenda hiyo shule, despite the fact that I did well in primary school. I think there was no one who was willing to take me to the school that I wanted to go. So when I was in Form 1, actually, I think it was the first week or the second week, we had no canteen, like hatukuwa na cafe. So I happened to send someone to bring for me kangumu, you know, what are they called? What is that name?
KDF ama oh, kale kadogo.
Kangumu. Yeah, the hard ones, those small, small ones.
Oh.
So I bought for 100 shillings. And it happened one or two girls saw me sneaking them in. It was through the church. So we used to go to church, the Catholic students, we used to attend church morning mass. So I was brought for 100 bob. And then like people were coming literally kunibembeleza. Aki Helen, please. Aki, Aki, please. You know, I even sold one for 50 bob. 50 bob, my friend.
Watu walikuwa desperate hivyo.
What a guy, and I was tempted like kutumana zingine niendelee kuuza. I was so business oriented.
Oye, biashara.
Mi na biashara.
Ah, yeah.
Hiyo lakini sister yangu aliniambia no, Aki usifanye hivyo tena because you know haingechukua long before
It's true.
ilete issue, like kulikuwa na snitches au snitches hawajai kosa. Wametufuata college, ndio walikuwa wanaenda kuambia Leko sijui oh, nani nani wamesema tukatae exam, vitu kaa hizo. Sijui hata saizi kwa job there are people who still report people to the management and the authorities, which is so wrong. Like mtu mwingine akifutwa kazi, sijui kama mshahara yako inarudi juu yake, unapata double, like of what benefit?
That is so low, so low.
Why should you snitch on someone or uharibie mtu kazi tu? Like hiyo, I think some things ni inborn, like it's hard to like stop some behaviors once you've already started.
Hakuna haja.
Inatembea na wewe hadi kifo. I'm sorry. So that was it. So I had to stop that business, but I'm still so business oriented. Even after high school, I did some business. I used to sell clothes. Even right now, I'm selling robes. Like promote my business.
Hey, by the way, guy.
I'm selling robes.
Robe zake, by the way, unajua yenye uliniuzia natumianga kama bathrobe. Na inafanya kazi vizuri sana by the way.
Wow.
Like nowadays hata situmii towel.
Mm-hmm.
Nikishatoa nguo, robe, bafu, robe, basi.
Robe. Mm-hmm. Wow.
Na inafanya kazi fiti.
Promote my business, guys.
And they are so affordable by the way.
Yeah.
So unaweza promote our sister hapa by the way.
Mm-hmm.
Na mi nauza watches, mkitaka watches.
Mm-hmm.
Hey, we. Lakini wacha niwape advice. Me, according to experience yenye nimekuwa nayo. Hey, first of all, if you are young, grow yourself. We? Grow yourself before thinking about, oh, mapenzi, sijui, oh, competing with one another, sijui huyu ako na hii, mi sina. Grow yourself and the small small things, ikue like ukue grateful for what you have. You know, gratitude inaletanga Least your peace of mind. Like whatever you have, be grateful for it. Like usianze kusema by 25 nataka kuwa na sijui. It's possible, yeah, lakini usijipe pressure na watu wengine. Hujui chenye huyo mtu anafanya, si ndio?
Sure. Mm.
So ati oh, by 24 ama 25 nataka kuwa nimejenga nyumba, niko na sijui Benz ama Range ama sijui niko na nini nini. Bro, acha pressure, msijipe pressure. Oh, sijui the young girls nowadays, oh, sijui una mtu anazaa by sijui how by 20.
Ati.
Yani, okay, it's si mbaya. Mi sisemi ni mbaya.
Ehe.
Lakini for me, I would say just grow yourself first. Know yourself, ndio. At least by the time unafika hiyo time, utakuwa na ka experience.
Mm.
Have fun when you're still young, by the way.
Sure.
So, ikifika 30s, hiyo fun inaweza kosa kuwa venye inaweza kuwa at 20s.
Mm-hmm.
Any advice for young people?
Mm-hmm. My advice is just almost the same with hers. Do not compare yourself with others and be contented with what you have at the moment, because I'm sure like in every step there's someone who wishes to be like you. Okay, we are human beings. We always tend to wish to have what we do not, like what someone else has. But in reality, you're supposed to be content with what you have because bora hulali njaa. Okay, especially for us who are working in the hospitals, we've seen a lot. Yeah, and you can really work so hard for a life that we are not even sure about.
That can end anytime.
Can end any time, yeah, sure. Mm-hmm. Especially with the incidences, the cancer. Cancer has been so common in the hospitals. Like you can get half of the patients have cancer, which takes your life anytime, especially when it is diagnosed at fourth stage. You can just die.
Yeah, true.
So enjoy life and enjoy the moment.
When you're still young.
Don't wait for tomorrow so that you can enjoy. Yeah, my advice.
Thank you so much, Helen. Hey, yani, anyway, thank you so much for appearing again on my channel. Na hii si video ya mwisho tunafanya na Helen, tutafanya zingine na zingine.
Tutafanya zingine na zingine.
So I hope you enjoyed. If you like this kind of content, like the video and share the video, guys, and subscribe.
And subscribe. Kama huja subscribe, I don't know even why we are talking. You should have already subscribed.
Why are we talking? Able subscribe, baby.
Yeah.
Able subscribe. So that was it. Thank you so much for listening. Thank you for watching till the end. Until next time.